Siku moja nitasimulia. Maisha, maisha kweli, lakini tuishi tu, kwani kunani? Waliotangulia waliyaishi, mbona nasi tusivumilie? Nijipongeze, nimpongeze, jipongeze kwanza wewe, haijawa rahisi. Sijui ni kwa nini Rabana akaamua iwe hivi. Tunazaliwa kisha tunakuwa, lakini katika mazingira tofauti sana. Wengi tumejaza tabasamu tanusi kwenye nyuso, ila tuna maumivu si haba kiundani. Kuna makovu yaliyotuathiri kutoka utotoni na ni mazito sana katika ujana wetu. Yote 9-10, tuzidi kupambana. Unakumbuka ile mchezo ya utotoni bana e? Uhusiano wa kilila na fila, cha baba cha mama. Duf mpara roho kwa ubora wake. Kule kuteka kuni msituni pamoja na kugawa kidogo tulicho nacho, ili mradi kila mtu apate. Wengi wetu michezo hiyo ndio ilitupa tabasamu za ukweli enzi zile, lakini maisha safari ndio tuliona wengi wetu kwa mara ya mwisho. Si haki. Mambo yamebadilika sana, yanapendeza na yanaudhi vile vile. Hisia za mseto hizi. Katika harakati za kuwa wengi wetu tuliambulia kuishi mjini, labda kwa sababu za kimasomo au kutafuta riziki. Kila mtu ana saa yake. Hatujui itasimama lini. Tunayakubali jinsi yalivyo, japo mengi yanachoma kama mkuki. Tunajitahidi sana kufaulu, ila tunapoamka ni habari za mauko ya fulani. Makaburi yamezawadiwa ndoto zilizozimia kwa sababu ambazo zingezuilika. Wenye vyao watufinya kweli. Da, katika miaka yangu hii 20 ambayo nimeishi, nimeyaona ya kutoonwa. Tunadhaminiwa sana na watu tusiowajua. Tunapendwa sana na wale tuliowakuta jijini. Tunaombewa mema na wageni tunaowasaidia kwa kutojua. Kinachouma zaidi ni kuwa tunaombewa mabaya na wale rafiki wa karibu. Tunateseka mikononi mwa jamaa waliojaa wivu, wasione tukifaulu. Wanaotuua na kutuangamiza ni wale tuliowaamini kutuongoza ili nasi tufate. Dunia duara lakini. Ewe Rabana, uturehemu. Kuna ujumbe unanivutia macho. Mimi nani nisiusome? Mapunda kafariki eti. Kisa risasi. Hivi basi tusipiganie haki lakini viongozi tunaowachagua kwa kuamini kutupa maendeleo ndio wanaotumaliza. Siasa balaa. Msikize babu. Maneno matamu wakati wa kampeni. Tulidhani baada ya dhiki faraja, lakini sasa ni dhiki baada ya faraja. Hivi enzi za sasa umemwona Zakayo kweli? Ndio jina la mtukufu. Vijana wanateseka kisiri. Utaanzaje kumchinja mtu kama kuku lakini? Utu ulikwenda wapi? Moyo umechoka. Mapenzi ya mpaka siku ya kiyama yamegeuka mpaka nitakapo kuangamiza. Hii ya mwisho na hapa siongei tena. Moyo unauma, nimechoka kusimulia. Huenda mambo yatatengenea. Ila kwa sasa sisimulii tena. Nimekoma. Ndio mwisho wa simulizi Siku Moja Nitasimulia. Simulizi hii imeandikwa na Brenda Maramba. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto kutoka Oh Africa Simulizi.